Mambo vipi mtazamaji wangu, shukran sana kwa kuendelea kuwa nami. Karibu, hapa ni nyumbani. Kama awali nilipokuelezea ishu ya EBITOKE na Mlela pale walipofanya vurumai, leo nina habari njema. Unajua ni zipi? Habari njema yenyewe ni EBITOKE, wanasema kitanda kizai haramu. Msemo huu ni msemo wa zamani, lakini inasemekana kwamba EBITOKE amejaa ndi kitumbo. Mwanabibi huyu ana ujauzito. Kuna picha ambayo imesambaa sana katika mtandao na inaonyesha kuwa na ana kitumbo kikubwa sana, na kitumbo chenyewe kimeunda leta D. Mwenye macho ambaye tazama, hebu tazama kwa ukaribu vizuri, izoom kabisa, jifikirie mwenyewe hicho kitumbo kweli. Pia kupitia interview ya EFM ambapo amefunguka zaidi na kwa mara ya kwanza amesema yeye ni mjamzito na ujauzito wenyewe ni wa nani? Ni wa Yusuf Mlela. Hivyo basi akasema sababu kuu ya yeye kuzua lile vurumai ile siku ilikuwa anafikiria ule mtumbo wake, anafikiria kilichomo ndani ya lile tumbo. Akaangalia akaona inakuwaje mtoto wake asiwe na baba. Hebu sikiza katika mahojiano yake na EFM alichokisema.
Wewe unaenda na dada yako kwenda kugombania mwanaume? Umemsindikiza?
Nitakwambia ilivyokuwa. Shida ni kwamba Mlela alikuwa anamdanganya huyu sana. Alikuwa ni ahadi nyingi, akikaa anampa ahadi nyingi, anamwambia ni vitu nyingi, atamuoa, si atafanya nini.
Atamuoa. Hivi wewe kwa nini ulienda kupigana?
Watu wanadhani mimi nimempigania Mlela, lakini hapana, kuna kitu ambacho mimi
Yes.
Basi tufahamishe.
nimekipigania kwake.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba yani hii hatukutaka kuisema muda mrefu na hatukutaka kuiongea, lakini imetokea kulingana na reaction ya watu nje jinsi wanavyoongea. Hivi ninavyokuambia, EBITOKE is pregnant.
Mambo ya mitaradadi ndio hivyo, ashasema EBITOKE. Kuna watu wanahisi ni kitumbo tu cha shibe, ameshiba sana, lakini kuna wale waangalizi vizuri, wanaotafakari vizuri kwa undani, wanasema ni mjamzito. Kama kweli ni ya Mlela, basi Mlela awajibike kulea huyu mtoto, awajibike katika majukumu ya kumlea mtoto. Kwani nini? Hongera kwako EBITOKE. Kunao ambao wanatamani sana kupata mtoto, lakini wamejaribu kila aina ya mambo, lakini hawakufikia. Na kunao ambao wanapata, lakini kila uchao, kila kunapokucha wanatupilia mbali. Kwa thibitisho hili natakiwa Mlela akuwe, awe mtu mzima. Kukua si kwengine, kukua sio magorofa. So kwa wale mliojiuliza nini sababu ya vurumai lile la EBITOKE kumdhania ni mwendawazimu ama nini, vurumai lile na kupigana kote kule kumpigania mwanamme, wengi wakajiuliza kwani kwa nini amng'ang'anie mwanamme akiachwa achike? Yote tisa, nadhani washaelewa. Nani apendi kulea mtoto na babake? Bila shaka kila mtu anapenda tu alee mtoto wake na babake. Mi nilipoivuta ile picha vizuri na kuangalia na kuvuta taswira vizuri, niliona iko kitu si bure. Si bure EBITOKE kupigana. Lazima kulikuwa na issue. Na pia ni baraka, kupata mtoto ni baraka kama nilivyokuambia, kupata mtoto ni baraka kubwa sana ambayo mtu ushukuru kwa mzazi tu na kwa mtu yoyote yule anayeolewa. Inafikia kama miezi miwili mitatu hivi bila kupata mtoto, hushikwa na wasiwasi sana. So iwe ni bahati mbaya ama nini kupata ile mimba, haina budi sasa inatakiwa tu EBITOKE na Mlela waelewane na kulea mtoto wao. Juhudi ifanyike hata kama ni kuita ndoa ile ya mke, waishi kama mke na mume. Yote tisa kumi, wewe una mtazamo gani mtazamaji wangu? Dropisha komenti yako hapo chini uniambie jamani, unafikiriaje hili swala? Mimi nasema shukran, usisahau kusubscribe. Asante.